Baby girl, nilikuwa nimesahau kukwambia.
Yeah?
Unaona ile kibeti ilikuwa na trend online?
Yes.
Bwanangu ananibaia.
Hii?
Wallahi ananibaia 50,000.
Ile 50,000. Manzi, wewe si so lake.
Inakuja kesho. Ambia bwanako pia kubaie.
Huyo hawezi.
Ah, mbona hawezi?
Si atasema hana pesa.
Kwani anafanyanga kazi pesa zikienda wapi? Hebu mwambie akubaie.
Wewe unajua Mike kweli?
Unajua sasa utafanyaje? Sio ni mwanamke kwa hii nyumba. Mkasirikie siku 3.
Eh?
Usimuongeleshe, usimpikie, usimfanyie chochote. Yaani umkasirikie, atakubaia.
Ngoja kwanza. Nikifanya hivyo itakuwa sawa?
Atakubaia. Si mimi nakwambia, atakubaia. Kwani unataka kuniambia anapeleka pesa wapi? Si kila siku anatoka akienda job, mbona sikubaie?
We?
Baby girl, chanuka bana.
I'll do that.
Mwambie baby girl akubaie, ndio tuende tutese wote.
Kai, me I can't wait. Guy, jamani.
Hebu mwambie akubaie. Kai, utamisa je kibeti kai besti na wewe. Mwambie akubaie.
Akina feel, nilikuwa na feel vibaya but now you've told me what to do.
Imagine mimi unaona huyo hata alikuwa nimemwonyesha 30K, akasema tubai ya 50K. Na sipokubaia, utajua kuna mtu mwingine.
Sylvia,
Beba.
kabla tuone masikio yetu bila kutumia kioo, ulienda ulipata yule kijana nilikuwa nimekutuma utafute?
Hapana, bado.
Sylvia, yaani kazi tu rahisi baba yako nakupatia unakosa kuifanya. Tutafute kijana mwenye tutazingizia hii mimba. Mpaka saa hizi haujapata. Eh? Aya. Nikakumbuka. Huyu Jose mwenye alikuwa ameenda kusoma Nairobi, si amerudi?
Eh, amerudi.
Huyu mtoto wa Victor. Na mbona huwezi ukaongea na yeye?
Sasa dadi hata sijawahi ongea na yeye. Sasa hata nitaanza wapi? Unaekelea mtu mimba, mtu mwenye hata hamjawahi ongea.
Ona, unajua inatakana uangalie mimi ni nani. Mimi ni mtu nataka kupewa cheo. Juzi nimekuwa pale kwa chief, nikaenda mpaka nikamsalimia. Nikasalimia chief, watu wakapiga makofi, wakasema huyu ndio next. Mimi ndio wanataka kunichagua village elder. Sasa unataka nikuwe pale nichaguliwe village elder, waseme ndio huyu mzee wa kofia amepatia mtoto wake mimba. Na wewe ni mtoto wangu. Mama yako alikuwa bibi yangu akakufa. Sasa nilimzika hapa. Inatakana uangalie mbele. Lakini sasa wewe kama hutaki kuconsider mambo ya kazi yangu, hapa wenyewe siko ndiena.
Sasa baba, what about mtoto atoke akifanana na wewe?
Mtoto akinifanana, that is the best. Kwa sababu mimi ni babu yake. Eze kukawe. Mimi ni babu yake. Unaona Sylvia, Sili. Enda uvae ile miniskirt yako. Ile inafika hapa. Ukipita pale kwa kina Jose, Jose unapita uende, unapita urudi. Unapita uende, unapita urudi. Hata kuona na atakuangalia na una kila wakati ukipita una smile.
Hata akiniona by the time tufike hata huko kwa kupeana mimba, si itakuwa ishatoka kweli?
Hii mimba inakuanga hii si miezi, ni miezi mbili. Sasa imefika miezi mbili. Tutacalculate tu hizi vitu sisi wenyewe, sisi kama wazee sisi wenyewe tutajua vile tutafanya.
Hiyo si good idea.
Ama basi ufanye cooperation.
You mean abortion?
Hiyo.
God forbid.
Machoni mwa binti yake akakuta machozi ya siri, alipoteza njia.
Bro, shida ni gani? Kwa nini unanoa panga na machungu hivyo?
Hakuna, niko sawa.
Najua uko sawa, wewe ni kakaangu, najua ukiwa sawa na venye hauko sawa.
Beki usikiangi, nimekwambia niko sawa.
Mimi ni Beki, sister yako, hauko sawa.
Nimekwambia niko sawa. Nikusikia usikiangi wewe ama ni nini?
Sasa sitoki hapa kama hujaniambia shida iko wapi. Lazima nijue Deno ako na mpango gani, kwa sababu kuna venye hakuendi vizuri. Lazima nimfuate.
Unajaribu wangwana.
Wewe na wao ngono wako. Leo mtajua njui.
Kijana. Kijana usijaribu. Usijaribu wangwana kijana. Kijana ndakugeuza kuku.
Hawezi. Hawezi.
Wangwana. Huyu kijana anatujaribu. Mimi nataka tumgeuze kuku.
Nitakufanyia kitu mpaka hao ngono wako wakikuangalia wanachanganyikiwa.
Wewe ni kitoto cha 2000. Wewe ni kadudu. Wewe ni kadudu kijana mdogo. Wewe ni kadudu.
Kama ni mwanaume jitokeze.
Kijana, pumbavu wewe. Kijana, wewe katoto ka 2000 wewe.
Nakwambia wewe unajifanya ungwana, unajifanya mungwana wewe. Tokea kama ni mwanaume.
Wangwana, huyu kijana nataka tumgeuze kuku.
Ah, kuku tena.
Wangwana, huyu kijana analeta mzaha.
Nisikilize. Umeshindwa kunitatulia shida langu. Sio ni kama mimi naweza nigeuza kuku wewe.
Mwana kolera, mwana kolera, mchawi anaua, mganga anaponya.
Achu, kijana. Nimekupa onyo mara ya mwisho, enda nyumbani, wacha kubishana na wangwana.
Nigeuze hiyo kuku. Nigeuze kuku.
Kijana, umejifanya mjanja. Sasa sikiliza, njoo. Kijana.
La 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 la.
Ah, waifu. Hi. Mbona ukae kama uko sawa?
Kwa hivyo nikiwa sawa ndo ufanye nini? Unakuanga na shida gani wewe? Nilikwambia nataka nini? 3 weeks now. Nataka TV ya 80 inch, babe. Imagine marafiki zangu kila mtu ako nayo, mimi niko tu hapa na hii mkebe. Ha? Unajua ni aibu gani mko nayo wakati marafiki zangu wamekuja hapa alafu wanawafungulia 80 ndo TV? Nataka TV ya 80 inch. Are we together?
Sasa mke wangu, huwezi niuliza nitokako uko vipi, kazi iko vipi, ushaanza kunifokea.
Do I care? I don't care. Mi kitu nataka ni TV. That's all.
Sikiza mke wangu, huu ndo wakati wa kusave. We need to save more than we spend.
Hey babe.
We have a future. This is for our future.
See, yes, and that's why we need those things. And by the way, before I forget, nimekumbuka kuna handbag niliona online ya 50,000. And that is what I want.
50,000?
Yes. Ah. Wacha nikuambie, it's either you buy me those things ama we divorce.
Ni vita ya moyo na nafsi, ni kujifunza kusamehe kila siku, ni kushika mkono gizani na kusema bado niko nawe.
Ndoa si hadithi ya sinema, ni kazi ya mikono miwili. Tukijenga kwa subira na heshima, tutaimarisha mapenzi yetu.